What's good, my people? My name is Ricky Kisalala San and this is a talk ya Rick Media. Niko na binti wa Jerry anaitwa Sarafina Jerry, and kikubwa leo hii bana ni habari mbaya.
Oh yeah. Oh yeah.
Naweza nikasema hivyo kuhusiana na King Kiba, Ali Kiba, akaunti yake ya YouTube bana, Elon Musk amepita nayo.
Kuhusiana na, oh yeah.
Japokuwa sio Elon Musk huyo mnamfahamu nyinyi, ila watu wanatumia, yes, upepo wake katika kuona kwamba wanatangaza nia yao mbovu ambao wamekuwa wakifanya, na hii imekuwa ni kilio cha wasanii wengi sana Afrika, wamekuwa kukutana na hii changamoto, and this time around Alikiba amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamepitia hiyo changamoto.
Ni hackers. Yeah. Lakini it's been a while kumwona msanii wa Bongo Flava analalamika kuwa hacked, si ndio? Lakini Alikiba hajasema chochote mpaka sasa hivi.
Yes, hajasema chochote, na kama unakumbuka vizuri ilikuwa ni mwaka huu kama sio mwaka jana, wasanii wa WCB wote walikutana na hiyo changamoto.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa ni Mbosso, Diamond Platnumz, Rayvanny pia yes, by that time Rayvanny alikuwa bado yuko WCB, alikutana na hiyo changamoto.
Mhm. Mwaka jana nafikiri. Mhm.
So imekuwa ni kilio kikubwa sana cha hackers, na naamini kwa sababu kwa upande wa WCB walipata unafuu kwa sababu ya wote wanatumia ni njia moja, yani wote wanamanagiwa na mtu mmoja, kwa hiyo ikawa ni rahisi ukiingia mlango huu, yes, Kim, lakini pia unajua yani email zao unakuta zinacheza mle mle, kwa hiyo ni rahisi ukihack account, email account ya Diamond Platnumz ni rahisi kuipata, yes, kuzipata zingine zote.
Mhm. Yeah. Kim, eh? Mm. Kwa kizote. Mm.
So imekuwa ni taarifa mbaya sana kwa wapenzi wa muziki, na mimi nataka nimpigie IT, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na uwezo mkubwa sana kwenye kuitafsiri masuala mazima, changamoto mbalimbali za atueleze.
Mm. Alafu unajua Elon Musk yuko zake live pale kwenye akaunti ya Alikiba.
Yuko live na video zote zimewekwa private. Hawajafuta.
Mara ya kwanza aliacha video mbili tu, AJEremix pamoja na SeduceMe.
Yeah.
Sasa hivi wamezirudisha zote, wamerudisha na profile picture.
Na hisi management sasa Alikiba ndio inapambania.
Inaendelea kufanya kazi.
Yes, inapambana.
Okay.
By the way, changamoto hata sisi tushakutana nayo.
Oh yeah, Ricky Media.
Yes, Rick Media ilikuwa ni miaka miwili iliyopita. Hivyo hivyo masuala ya kustream.
Mhm.
Ukijichanganya tu sehemu moja watu wanapigia hela hapo hapo wanafanya mambo yao. So imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Yeah, sure. Wanakuwake afu wanakuambia tunaweza kukusaidia kurudishia.
Tunaweza tukakusaidia. So hapa nataka nijaribu kumpigia Michael, jamani, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwasaidia wasanii wengi sana kwenye masuala mazima ya digital na nini.
Mhm.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na hili swala, atueleze kiundani changamoto hii inatokana na nini haswa mpaka mtu au akaunti inahakiwa, wapi ambapo wanateleza.
Okay. Anakutana na hivyo.
Yes, ni kitu ambacho tufahamu. Unajua sometimes tunakosea bila kujua. Inawezekana kama umetumiwa kitu tu wewe ukahisi kwamba ni cha kawaida, kumbe ni hackers wanafanya mambo yao.
Hackers wanafanya mambo yao.
Sisi nakumbuka tulitumiwa video ndio ikawa matatizo.
Kafungua bwana.
Yes. Bwana ndugu yangu Michael, mambo vipi?
Yes, hello. Mambo yako fresh.
Uko poa kabisa?
Nipo poa kabisa.
Bwana, kuna changamoto moja hapa imejitokeza kidogo kwa Alikiba, akaunti ya YouTube ya Alikiba. Nikasema acha nikutafute ndugu yangu uweze kutuelezea kidogo situation kama hii inatokana na nini, na nimeona pia ulinidokeza kuhusiana hii swala kwamba kwa sasa kumekuwa kuna wimbi la akaunti za Instagram pamoja na YouTube za wasanii zinahakiwa sana. So pengine kwa upande wako kama mtaalamu wa mambo ya IT na social media kwa ujumla, unaweza kutueleza ni nini ambacho kinaweza kupelekea hili swala, watu wanakosea wapi?
Actually ni kweli kuna tatizo limetokea kwenye akaunti ya Alikiba na sio tu kwa Alikiba na baadhi ya wasanii wengine, ila kwa sababu Alikiba ni famous zaidi ndio maana watu wameweza kuiona mapema.
Ndio. Okay. Ndio.
Ni kitu cha kawaida,
Okay.
ni kitu cha kawaida kwa upande wa system za mitandao ya kijamii
Ndio.
ya, ni kitu cha kawaida, lakini hii yote inatokea kwa sababu ya uhitaji mwingi unavyokuwa unaongezeka kwenye mitandao ya kijamii, ndio vitu vingi ambavyo vinapotokea hata uhalifu, lakini ni kitu ambacho kinaweza kikasolvika, na natumaini kwamba timu ya Alikiba sasa hivi wapo katika process za kukamilisha hili jambo.
Okay, ni nini haswa ambacho kinakuwa kinatokea mpaka mtu anakuwa na access ya kuingia kwenye akaunti yako na kufanya streaming kama hivyo, afu anaonekana ni Elon Musk?
Hacking ziko za aina nyingi tofauti na kuna njia nyingi za kuhaki akaunti tofauti.
Ndio.
Sio tu kwamba mpaka ujue tu email ya mtu, ingine tu sometimes ni automatical system the way inavyokuwa ina run muda mrefu, labda akaunti ya mtu labda ilikuwa imejilink, kwa hiyo zinakuwa ziko source tofauti tofauti mpaka zije kukamilika kwamba hiyo kwenye haki.
Ndio.
Lakini kinachotokea ni kwa maana system nzima tu kwamba mtu anaweza akahaki akaunti, lakini pia system pia kurudisha ipo, kwa sababu hatua ya kurudisha akaunti kama ya Alikiba Cha kwanza kabisa ni kuripoti YouTube.
Ndio.
Baada ya kuripoti YouTube, watadai detail husika za msanii
Mm.
zitatumwa. Baada ya kutumwa, itatokea hatua ya pili inaitwa process za kureview.
Mm.
Baada ya kureview, hatua inayofuata ya pili ni in progress.
Mm.
Baada ya in progress ndio sasa akaunti inakuwa done.
Okay. Unadhani kuongezeka kwa hili swala ni kutokana na hizi social media accounts zimekuwa na security ndogo, yani waanzilishi wanazidiwa akili na hawa mahackers, kwa sababu mpaka unaenda kuihaki Instagram ya mtu au YouTube, it means kwamba kuna watu ambao wana uelewa mkubwa zaidi kuhusiana na hizo program ambazo zimetengeneza hizi social media.
Yeah, uelewa mbinu, ufanisi kila siku tunazidiana, na jinsi mtandao unavyofanya vizuri ndio jinsi ambavyo wahalifu wengi wanaongezeka.
Mm. Mm.
Lakini kwa sasa hivi ndio maana unaona mfano kama simu ya iPhone kila siku lazima uupdate software yako.
Mm. Mm.
Kuna kipindi nakwambia nakudai kabisa kwamba update software yako, lakini kwa sasa hivi kuna system moja ambayo ni mpya inaitwa setup code, ambao nje ndo inafanyika vizuri zaidi.
Mm. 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 Mm.
Ni unanunua kodi, kuna website ya kununua kodi maalum. Baada ya hapo una linki na hiyo akaunti husika unaweka kwenye software.
Mm.
Hatua ni zile zile tu. Hatua ya kwanza process in progress.
Mm.
Baada ya hapo ukimaliza inakuwa secure nzuri katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna mfumo maalum ukiachana na hii two factors, lakini kuna mfumo maalum sasa hivi ambao unaitwa setup code ambao watu wa nje wameanza kufanyia vizuri, na huku nje huku bara letu la Afrika ndio kitu ambacho kigeni ambacho tumeanza kujifunza nacho.
Mm. Mm. Da, okay. Kwa hiyo kuna namna ya kusecure hizi akaunti zako kwa kununua program maalum pia.
Yeah, na namna ya kwanza ni hiyo ambayo system nzima za account tofauti tofauti ipo mfumo wa kuweka two factors.
Mm. Mm.
Yaani kwa maana mtu hawezi kuingia mpaka wewe mwenyewe uaccept hiyo taarifa.
Mm. Mm.
Waga tunaitaga ni two factors. Lakini kuna mfumo mwingine ambao unajazia siku hizi unaitwa setup code.
Mm.
Ni kununua kodi katika website ambayo inaitwa www.kodi.com. Baada hapo kununua, unachukua na linki yako ya mtandao husika, unaipanga kwenye soft copy, alafu baada hapo sasa ndo inakuwa sasa good security.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda pengine in deep zaidi unaweza ukatuambia unadhani watu wanakosea wapi kwenye hizo hacking kwa hapa kwa wasanii hizi wanakosea wapi mpaka mtu anaweza ku access account yako?
Unajua watu wengi siku hizi wamejikita katika kuzibrand sana akaunti kuliko kuzihakikisha kwamba kuzilinda ili zisichukuliwe.
Mm. Ndio.
Na kuna baadhi ya watu wengine wanajitahidi kuzilinda na kuna wengine ambao wanajisahau.
Mm.
Sasa katika kujisahau ndo unakuta akaunti nyingi zinakuwa zinadukuliwa.
Mm.
Tuhakikishe tu kwamba kila hatua zote za kufuata za kuweka ulinzi tunazifuata, lakini nina imani kwamba akaunti ya Alikiba ina process zote za security, isipokuwa tu ni kwamba tu kwa sababu mtu kishakuwa famous, maadui ni wengi na competition nyingi ambazo za watu tofauti tofauti.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kuhakiwa, na tukiangalia huko nyuma way back, sio mtu wa kwanza, Tushaona hata pia Nasib alishakuliwa na Mbosso pia na watu wengine tofauti, lakini leo ni kwa Alikiba.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini tuangalie pia na kwa kesho, mtu kabla hajadukuliwa basi hakikisha kwamba akaunti yake inakuwa ina good security.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumeona lakini ya mtu anaye haki kama hivi ana stream live. Why a stream live? Kwa nini asibaki nayo yeye mwenyewe? Kwa nini ana stream hivi vitu vina faida gani kwake huyu mtu ambaye amehack? Kina mahusiano gani?
Unajua kitu ambacho watu wengi ambacho sichokijua,
Mm.
kila kitu ambacho kinachotokea waga kimeshaandaliwa,
Mm.
na muda mwingine unaweza ukadhani kwamba ni mtu ambaye yuko sasa hivi live, kumbe si live, kumbe wewe ameseti, yeah, ameseti tu.
Sawa, sikatai. Kwa nini imekuwa inafanana? Yaani mfumo umekuwa ukifanana, wana stream kuhusiana na masuala ya pesa za mtandaoni. Kwa nini? Na yani kwa nini imekuwa rafiki sana hivyo? Wao wananufaika na nini kama hawa mahackers kufanya hivyo? Kwa sababu kama kwa haki mtu anataka kuitumia. Mm.
Okay, haka siku zote waga wanafanana, yaani haka siku zote waga wanafanana, mbinu zao waga zinafanana, ni hizo hizo.
Mm.
Wana hack kwa ajili ya kuonyesha kwamba attention ni njia ambayo inatumika ya kwenda live, lakini ni njia ambazo zinafanana na haka wote. Yaani haka wote wanafanana, njia zao ni hizo hizo.
Na kwa hiyo hiyo pia ni njia mojawapo ya kuhack kwenda live kwenye account ya mtu.
Yes, ni njia, kwa sababu unajua ikienda live sometime wakati wa kurudisha kufanya recovery inakuwa inachukua muda. Yeah. Kuwaga kuna mbinu nyingi ambazo zinatumika na haka.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako mzee.
Asante sana, nashukuru sana.
Na popo. Bana, huyo ni moja kati ya IT washikaji zangu ambao wanauelewa kidogo kuhusiana na masuala mazima ya masuala ya social media na vitu vingine. Ameweza kutueleza tu hapo vitu gani ambavyo vinaweza vikafanyika. Watu inabidi wasecure sasa akaunti zao, wasio nachukulia poa.
Oh, yeah, sio tu unakuwa na account umeifungua hujui jinsi ya kuilinda.
Kama wewe vile. Yes, kwa hiyo ni muhimu sana hata Instagram pia.
Sasa mimi nina YouTube channel.
Mbona kuna kitu amekisema kuhusiana na setup code na vitu kama hivyo, kwa ni muhimu sana.
Mi wa haki tu.
Hata kutana na connection. Sometimes connections unakutana nazo watu wametunza kwenye DM, walikuwa wanamtumia mtu.
Wewe unamtumia mtu connection, kwanza connection mimi situmiani connection za nini? Ana kwa ana. Gusanisha.
Bwana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarah Nigeria and this is E Talk here Rick Media.
Oh yeah.
Bye bye.